Sasa binti yangu Chomeni,
Abe baba.
tunakula hapa chakula, lakini mimi hakiningii vizuri. Naangalia mustakabali wa maisha yako na haya yaliyotokea na mume wako, nakosa kupata jibu, na jibu la haya yote yanatakiwa litokane na lafudhi yako mdomoni mwako, na nataka unipe story tangu mwanzo mpaka mwisho bila kuficha chochote. Mwanangu, mimi ndo babako, mimi ndo kila kitu, Na wote walezi wako tuko hapa, shangazi yako yule pale kakulea, mimi niko hapa. Hebu niambie hasa hali halisi ikoje ya maisha yenu na kulikuwa na kitu gani hasa?
Kiukweli baba, mimi naona kwamba hakuna jambo kubwa sana mpaka limefikia kufanya hivyo, kwa sababu kila kitu tulishazungumza na tukafikia mwafaka, tukaelewana na tumeishi vizuri tu. Sana shangaa mwenzangu amekuja hapa kanibadikia ghafla.
Sikiza sasa, kama mwafaka umeishia huko, mngemalizia huko, mradi mmekuja kwangu, basi mwafaka utapatikana hapa, lakini baada ya kujua rangi halisi ya mambo ikoje, ni nyeusi, ni nyekundu, ni nyeupe. Hebu niambie sasa chanzo ni nini? Usiogope mwanangu.
Baba, nakuelewa sana, ila tu labda nikuahidi kitu kimoja, kila kitu kinakuwa kitakuwa sawa, wala usiogope. Sio jambo kubwa kihivyo babangu mpaka likupe stress, ushindwe kula vizuri. Mimi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo hutaki mimi nijue, sio?
Kata.